Watoto yatima wilayani Handeni mkoani Tanga wameomba watu na familia zenye uwezo kujitokeza kuwasaidia mahitaji muhimu kama chakula na mavazi, kwani ndio changamoto kubwa wanayokutana nayo. Wakizungumza baada ya kupokea msaada wa vyakula na magodoro kwenye uzinduzi wa taasisi ya kusaidia yatima ya Mboni Masimba Foundation, baadhi ya watoto yatima wamesema wanakabiliwa na changamoto nyingi, ila mavazi na vyakula ndio changamoto kubwa.
Pale kituoni nimeletwa tangia nina miaka 2 mpaka sasa hivi nina miaka 10. Mimi sijui babangu alipo tangu nilipozaliwa, sijui babangu alipo. Ndugu zetu tuwaomba sana mtuthamini, nyie ndio tunaowategemea, nyie ndo baba zetu, nyie ndo kaka zetu, nyie ndo mama zetu, nyie ndo wajomba zetu. Nyie hapo mkituacha hatutakuwa na mtu wa kutusaidia.
Tunaishi katika mazingira ya faraja, tunapendwa na madam, tunathaminiwa sana.
Naomba mtusaidie sana, msituache hivi hivi. Nyie mnapotusaidia na sisi ndo tunavyofurahi. Iwapo siku moja mje mtuchukue tukatembee na nyie, mtupeleke majumbani kwenu, tutafurahi sana.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Mboni Masimba akikabidhi vifaa hivyo amesema jamii lazima iwakumbuke watoto yatima, kwani wanahitaji faraja na misaada ya vitu kama vyakula na malazi.
Nimeanza kusaidia watoto yatima wakati ni Mboni Masimba, sio Mboni Show. Kwa hiyo na mtoto wangu yeye ndo saa nyingine ananikumbusha, anakwambia hii kituo hiki cha watoto yatima. Na wasii wazazi, kitu kizuri mshirikishe mtoto wako, mwambie mtoto wako. Watoto wanajifunza kupitia sisi. Leo mwanangu anajifunza kupitia mimi, kupitia bibi yake, umeona. Kwa hiyo lazima wazazi tuwe walimu kwa watoto wetu. Kitu kizuri mshirikishe mtoto wako, na imani hawezi kupotea. Kwa hiyo sisi Mboni Masimba Foundation tunataka kusimamia swala la elimu, kuwapa watoto elimu bora.
Mlezi wa watoto katika kituo cha kulelea yatima cha Michungwani Salma Moshi ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwasaidia njia ya kuweza kupata bima ambayo itaweza kuwasaidia watoto wanapougua.
Changamoto kubwa kabisa ambayo inatukumba sisi tunaolea watoto yatima ni chakula, mavazi na tiba, bima. Yaani nadhani hicho ni kilio cha vituo vingi, na naomba nilisemee, changamoto kubwa ni bima. Tuomba serikali iangalie sana wale watoto ni bima, kwani wakianza kuumwa wanaweza kuumwa watatu wanne kwa siku, utamfuata mdau gani ghafla? Lakini serikali ikiweza kutusaidia bima kwa ajili ya wale watoto, basi itakuwa imesaidia mchango mkubwa sana.
Hata hivyo, mtoto Miran Mohamed amewakumbusha wazazi kuwalea watoto katika maadili, hali ambayo itaweza kuwasaidia kwa baadaye kujua umuhimu wa kuwasaidia wengine.
Watoto yatima ni kama mimi. Watoto yatima wanateseka kule kwenye kituo kwao, wanahitaji msaada kwao. Naomba watu huko uwapende watoto wako.
Taasisi hiyo ya Mboni Masimba Foundation imetoa vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 ikiwemo sukari, maharage, mchele, mafuta, magodoro na vifaa vingine kwa kituo cha kulelea yatima cha Michungwani. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.